Chadema chama chenu hakitakuwa tayari kwa maridhiano yenye kupumbaza, kuhadaa, yenye ulaghai na yenye kuondoa taifa kwenye ukweli.
Na mtazamaji wangu, habari za sasa, karibu kwenye chaneli yako ya kisiasa ambapo tunakuletea habari moto na za uhakika kila siku. Mtazamaji wangu, leo hii kauli nzito kutoka kwa Mheshimiwa John Heche, mwenyekiti msaidizi mshikililizi wa chama Chadema, imeweza kuzua mjadala mkubwa nchini Tanzania.
Watanzania wenzangu, ni ubatili na dharau kubwa kwa Watanzania kuyaita maridhiano sasa, katika mazingira ambapo serikali iliamua kwa makusudi kuwapuuza wananchi, vyama vya siasa, viongozi wa dini.
Mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kutizama kipande hicho cha video, itakuwa ni jambo jema iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Na mtazamaji wangu, Mheshimiwa John Heche akizungumza hadharani, Heche amesema wazi ya kuwa chama chake hakitakuwa tayari katika ushirikiano wa maridhiano yoyote yale yenye ulaghai, udanganyifu au kupotosha kwa ukweli. Ameweza kusisitiza na kuweka wazi kwamba lengo kuu la chama Chadema na nafasi yake kuwa mwenyekiti msaidizi, kwanza ni lazima haki za wananchi ziweze kulindwa na pia taifa lazima liweze kusonga mbele kwa msingi ya ukweli na uwazi na sio mbinu ama mipango inayozidi kuratibiwa kutumiwa na uongozi ulioko madarakani. Kauli yake hatutasaliti wa Tanzania. Kauli hiyo yake Mheshimiwa John Heche imechochea hisia kali miongoni mwa wananchi na wachambuzi wa kisiasa, huku wengine wakijiuzulu hatima yao ya maridhiano ya kisiasa yanayozidi kujadiliwa nchini Tanzania. Mbaya kabisa, baadhi ya watu wanazidi kuzungumza na kuweka hadharani kwamba huenda ikawa Mheshimiwa TunduLissu uhuru wake utaweza kufuatia baada ya maridhiano, ila Mheshimiwa John Heche ambaye anazidi kushikililia nafasi yake Mheshimiwa TunduLissu ameweza kuhakikishia Watanzania ya kwamba hayuko tayari kusababisha maridhiano iwapo kama kweli maridhiano hayo yatakuwa yakichangia pakubwa uhuru wake Mheshimiwa TunduLissu. Ila mtazamaji wangu, kwa kweli, kwa njia moja ama nyingine, hii hapa inazidi kuonyesha wazi jinsi gani ambavyo uongozi ulioko madarakani siku baada ya siku unazidi kupitia changamoto hata baada ya kumzuia kiongozi mkuu wa upinzani Mheshimiwa TunduLissu. Na pia huenda ikawa jinsi gani ambavyo maamuzi ya uongozi ulioko madarakani kuachia chama pinzani chama Chadema uhuru wa kurejea katika siasa kikamilifu ni mbinu ya kujaribu kuhusisha chama hicho katika maridhiano. Ila mtazamaji wangu, kwa kweli sote tunafahamu kile ama yale yote aliyoweza kuyazungumza Mheshimiwa John Heche yupo sahihi kabisa kutokana na hali iliyoko ama ilivyo katika siasa za nchini Tanzania. Leo hii mtazamaji wangu, kama kweli chama Chadema kisingekuwa kimeweza kupewa nafasi na mahakama ya rufaa kurejelea zoezi za chama hicho kikamilifu kwa siasa za Jamhuri ya Tanzania, mtazamaji wangu, huenda tungeweza kushuhudia idadi kubwa ya Tanzania kuwa na kipindi kigumu kukabiliana na uongozi wa chama tawala cha CCM unaozidi kuongozwa naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ila mtazamaji wangu, kauli ambazo zimeweza kutolewa na idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania baada ya maneno hayo yake Mheshimiwa John Heche, mtazamaji wangu, hakuna yeyote yule ambaye ameweza kutofautiana naye Mheshimiwa John Heche, na naamini hata wewe hapo unayezidi kutazama video hii itakuwa ni ngumu kutofautiana na Mheshimiwa John Heche, bali moja kwa moja naamini huenda ukaweza kukubaliana na Mheshimiwa John Heche na hata wewe hapo ukaweza kulazimika kumuunga mkono kwa yale ambayo ameweza kuyazungumza. Mheshimiwa John Heche kuzungumzia ya kwamba uongozi ulioko madarakani unapaswa moja kwa moja kujaribu kupatana na baadhi ya familia zilizoweza kupoteza wapendwa wao katika maandamano yaliyoweza kupita. Mtazamaji wangu, ni kweli, kwani Uongozi ulioko madarakani uliweza kupewa nafasi ya kulinda raia wa taifa la Tanzania. Hivyo basi, kama raia ataweza kuaga dunia kwa kupigwa risasi na uongozi unyamazie kimya jambo hilo, basi moja kwa moja uongozi utakuwa unafeli pakubwa kuwajibika na hata kufanya majukumu ambayo uongozi huo umeweza kupewa na katiba ya Jamhuri ya Tanzania. Pia kwa wale wanaozidi kupinga na kukosoa uongozi ulioko madarakani, kama kweli mambo yanayozidi kufanyiwa sio mambo mema, ni mambo ya ukiukaji wa haki za binadamu, basi Mheshimiwa John Heche atakuwa yuko sahihi kubaki na msimamo ya kwamba uongozi ulioko madarakani uweze kujirekebisha, na ndipo ambapo imani itakaporejea kwa wananchi wa Tanzania. Wao ndio ambao watakaochagua. Je, maridhiano hayo yakiweza kufanyika, basi yote mabaya yaliyoweza kufanyika wakati wa maandamano yataweza kusahaulika, ama baada ya familia kupata kulipwa kutokana na watu kuaga dunia na wale wanaozidi kupata kuishi na majeraha hadi leo hii, iwapo uongozi ulioko madarakani utaweza kuwekea watu hao ajira ili waweze kupata pesa za kukidhi mahitaji yao na hata kusimamia matibabu, basi moja kwa moja kwa kweli huenda imani kidogo ikaweza kurejea. Ila mtazamaji wangu, kuna mambo mazito ambayo chama Chadema kilikuwa kikiomba na kupendekeza yaweze kufanyika kabla ya uchaguzi ulioweza kupita. Je, kwa msimamo wa aina hii wake Mheshimiwa John Heche na uhuru wa chama Chadema na uhuru wa Mheshimiwa TunduLissu ukiwa upo karibu kwa Mheshimiwa Lissu kuachiwa huru, je, chama hiki Chadema kwa mara nyingine huenda kikaweza kuchangia kuvunjwa kwa bunge na hata baadhi ya mawaziri walioko madarakani katika uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan waweze kupigwa kalamu na kufutwa ili baadhi ya mawaziri wapya waweze kuteuliwa. Pia bunge likifanyiwa marekebisho, baadhi ya wabunge waweze kuondolewa ofisini, hasa wale wanaozidi kuonekana kujali maslahi yao binafsi na kutojali mamilioni ya Watanzania. Hii hapa ikizidi kuonyesha wazi jinsi gani ambavyo kwa kweli mengi ambayo Watanzania walikuwa wakiyaomba yaweze kufanyika kwa ujasiri huu wake Mheshimiwa John Heche, uhuru wa chama Chadema na uhuru wake Mheshimiwa TunduLissu na viongozi wengineo, basi moja kwa moja huenda ikaweza kupatikana ili maisha yaweze kubadilika nchini Tanzania, gharama kubwa ya maisha iweze kupungua, na pia baadhi ya watu waweze kurejelea kazi zao kikamilifu bila tofauti za kisiasa zilizoweza kupatikana ama kufanyika katika uchaguzi wa mwaka 2025. Haya yote uongozi ulioko madarakani unazidi kutarajiwa kufanya maamuzi haraka, na ndipo ambapo uchumi kwa mara nyingine katika jamhuri hii ya Tanzania uanze kuimarika kama ulivyokuwa awali. Mikopo mataifa ya kigeni iliyokuwa ikikopesha Jamhuri ya Tanzania iweze kukopeshwa kwa mara nyingine na kila kitu kiweze kurejelea hali ya kawaida, ili mwisho siku taifa la Tanzania liweze kuimarika maradufu na sio kudidimia kama linavyozidi kudidimia kwa sasa. Usisahau kutuachia maoni yako katika uwanja comment section. Je, unakubaliana naye Mheshimiwa John Heche? Muhimu kabisa uweze kusubscribe, like, comment na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Bye bye until the next video.